Subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa huduma. Amen.
Zaburi ya 70 mstari wa kwanza hadi ule wa 5. Tasoma kwa kupokezana. Ee Mungu uniokoe, Ee Bwana unisaidie hima.
Waingie wafedheheke wanaoitafuta nafsi yangu, warudishwe nyuma wadhalilishwe, wapendezao mashari yangu.
Warudi nyuma na iwe aibu yao wanaosema hewe hewe.
Washangilie wakufurahie wokovu wapatao, wakupendao wokovu wako, waseme daima
Mstari wa 5 kwa pamoja.
Nami ni maskini na mhitaji, Ee Mungu ukimbilie kwako. Ndiwe msaada wangu na wokovu wangu, Ee Bwana utusaidie.
Timotheo wa kwanza mlango ule wa 6 mstari wa 17 hadi ule wa 19, ambaye aliyeandaliwa aliyasoma. Timotheo wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 17 hadi wa 19. Nisome kwa msaada wa Bwana. Walio matajiri wa ulimwengu wa sasa waagize wasijivune wala wasiutumaini utajiri usio yakini, bali wamtumaini Mungu atupaye vitu vyote kwa wingi, ili tuvitumie kwa furaha. Watenda mema wawe matajiri kwa kutenda mema, wawe tayari kutoa mali zao, washirikiane na wengine kwa moyo, huku wakijiwekea akiba iwe misingi mzuri kwa wakati ujao, Ili wapate uzima ulio wa kweli. Hili ndilo neno la Mungu.
Yamkini ni nyimbo kabisa. Tunaenda kumwambia kwamba anafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kuyafanya. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa, unaweza Yesu, unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa, unaweza
Hakika wewe unaweza kufanya mambo makubwa. Yesu, tunajizabihu damuni mwako majira haya na wakati huu. Wewe utendaye makuu zaidi kuliko yale tunayoyawaza au kuliko yale tunayoyaomba. Yesu unaweza. Na ndio maana majira haya tuko kwako Bwana, tukiomba nguvu zako zinazotenda kazi kama uwezavyo Bwana. Nenda kashuke mahali hapa Bwana, mhudumie kila mmoja mmoja ambaye amepata wasaa na nafasi ya kuhudhuria mahali hapa. Wewe Yesu uliye mshindaji, wewe Yesu uliye uzima wetu, wewe Yesu unayeweza kila jambo. Bwana, twaja kwako, twanyenyekeza kwako katika mikono yako salama. Katufunike sasa Bwana, tunaweza kujifunza neno lako la uzima. Kachilie maneno yako Bwana, kachilie nguvu yako Mfalme, kachilie uwepo wako Bwana. Macho yako yawe pamoja nasi majira haya, na baraka zako Bwana ziwe pamoja nasi majira haya. Utuhudumie wewe kama upendavyo Bwana, utushike na mkono wako wenye nguvu na mamlaka, uachilie nguvu yako na uwezo wako pia utokao juu zaidi Bwana, tukuone wewe, maana tunajua unatenda yale ambayo umeyakusudia, unatenda yale ambayo ni mapenzi kwako, unatenda yale ambayo Bwana unatamani yasimame kwenye maisha yetu. Yesu, sema nasi Bwana, sema nasi Mfalme, ongea nasi majira haya, wala usitupite, wala nguvu yako isiwe mbali nasi, bali tufunike kwa damu yako inayonena mema. Asante maana ni mwaminifu, asante maana una nguvu na uweza. Tusaidie sasa, tuonyeshe yale ambayo Mungu anakusudia kutuonyesha kwa siku ya leo. Kila aliyekuja mahali hapa Bwana, oh usimpite, oh usimwache Bwana, bali uelekeze na kumfundisha kama wewe upendavyo Bwana. Zaidi sana, nenda kuatamia eneo hili Bwana, nenda kuzuia kila manuio, kila nguvu, kila uwepo wote wa kipepo. Damu yako inayonena mema na ilozo ikanene mema mahali hapa, ikanyunyuzie kila eneo, mamlaka zozote zilizokaa mahali hapa kuondoa uwepo wako na zisete kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Bwana nenda katamalaki, Bwana nenda kaonekane, kuanzia kwa watoto, kwa watu wazima na watu wote. Damu yako inenayo mema ikaachilie utulivu zaidi sana Bwana, tukuone wewe. Sema nasi Mfalme, maana tunakuhitaji wewe. Katika jina lako Yesu tunaomba tukiamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu ambalo tunaongozwa nalo kwa pamoja, tufunue kitabu cha Mithali sura ya 24 mstari wa 3 hadi wa 5. Mithali sura ya 24 mstari wa 3 hadi mstari wa 5. Kama tumefika wote tuseme amina. Nyumba hujengwa kwa hekima na kwa ufahamu huthibitika. Kwa maarifa vyumba vyake hujazwa vitu vyote vya thamani na vya kupendeza. Mtu mwenye hekima ana nguvu, naam, mtu wa maarifa huongeza uwezo. Narudia, nyumba hujengwa kwa hekima na kwa ufahamu huthibitika, na kwa maarifa vyumba vyake hujazwa vitu vyote vya thamani na vya kupendeza. Mtu mwenye hekima ana nguvu, naam, mtu wa maarifa huongeza uwezo. Amen. Naomba tukae.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yesu asifiwe sana. Amen. Wa baba, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana sisikii besi za kutosha. Wa baba, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Zipo. Wa mama, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ni sawa kabisa. Tunamshukuru Mungu ametupa neema hii leo tena Jumapili, maana katika hali ya kawaida ile haki sawa, si ndivyo? Kwa kawaida siku ya wanaume haikuwepo sana. Nafikiria labda haki sawa si ndio iliingilia kati ikaonekana iwepo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu pia tumepata neema hii. Lakini sasa siku ya wanaume ni ya tofauti kidogo na upekee wake. Maana ukishaongelea habari ya mwanaume umeongelea familia, si ndivyo? Na ndio maana hata ukisoma hivyo vipeperushi vimeandikwa ni siku ya maombi ya wanaume na nini? Simoneo iko tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya maombi ya wanaume na familia. Lakini pia kati ya watu ambao pia ni wavivu wa kuomba sana ni wanaume. Kwa ndio maana ikatengwa siku maalum pia itusaidie kumtafakari Mungu na kufanya nini? Na kufanya maombi. Haleluya. Kwa hiyo si tu siku ya wanaume, lakini ni siku ya maombi. Kwa hiyo naomba hilo pia ulibebe ukijua kwamba upo kwa ajili hilo. Lakini tumepewa kichwa cha somo ambacho familia thabiti ustawi wa kanisa. Lakini nilichokifurahia zaidi na ukipenda zaidi ni kauli mbiu ambayo inasimama familia yenye hofu na hekima ya Mungu ni ustawi wa nini? Tumeona wote kwenye peperushi au ninasoma mwenyewe tu? Wengi hatujaona. Bwana Yesu asifiwe. Familia yenye hofu na hekima ya Mungu ni ustawi wa nini? Wa kanisa. Kwa hiyo kwa maana nyingine, familia sio kuwa na hofu, lakini familia pia sio kuwa na hekima ya kimungu. Maana yake kwa namna moja au nyingine kanisa linakosa ustawi kinyume chake. Lakini kumbe familia ambayo ina hofu ya Mungu, lakini familia ambayo ina hekima ya kimungu ndani, maana hekima zipo nyingi za kutosha, zipo hekima pia za dunia hii. Kwa tunachoongelea mahali hapa ni hekima ya kimungu. Kwa hiyo familia ambayo ina hekima ya kimungu ndani yake ina namna yake pia ya kumuinua Mungu, lakini ina namna yake pia ya kutengeneza familia nzuri. Na mahala ambapo familia nzuri imetengenezwa, maana kanisa zuri pia limetengenezwa. Maana hakuna kanisa bila familia, si unajua hivyo? Hatuwezi kuongezeka na kustawi vizuri kama kanisa kama familia haijastawi vizuri. Kwa hiyo lazima tuanzie kwenye familia, na familia ndio inayojenga msingi wa kanisa, inaimarisha kanisa, inajenga misingi kadhaa ambayo inaendeleza kanisa, na baadaye kanisa linakuwa na kuwa kubwa. Kwa maana yake tunahitaji tuwe na kitu cha tofauti kwenye familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika somo hili kuna mambo kadhaa ambayo nimetamani tujifunze kwa pamoja. Kuna mambo ya msingi kama matatu hivi ambayo tutayaangalia kwa leo. Lakini jambo la kwanza ambalo tunatamani tuliangalie, nguvu ya hekima katika maisha ya Mkristo. Nguvu ya hekima katika maisha ya Mkristo au katika familia ambazo tunaishi. Mtu ambaye hekima ya kimungu iko ndani mwake, maanake inaongoza pia maisha yake ya kila siku. Lakini mtu ambaye hekima ya kimungu imesimama ndani mwake, inaachilia mtazamo chanya kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kitabu ambacho tumesoma mstari wa 5 eneo Mstari wa 5a, mtu mwenye hekima ana nguvu. Kama umeuona ile Mithali 24 mstari wa 5a, mtu mwenye hekima ana nguvu. Haleluya. Tunakumbuka vizuri, na kama wengi ni wasomaji wa Biblia, tunakumbuka vizuri Sulemani wakati anamwambia Mungu amuombe nini, alichoomba ni hekima. Na lengo la kuomba hekima sio kwamba aliona tu ni fahari kuomba hekima, lakini aliona ana watu ambao wanamuhusu, anahitaji kuwaongoza. Kwa hiyo pasipokuwa na hekima asingeweza kusimama na kufanya jambo lolote. Kwa hiyo hekima iliyoachiliwa kwa Sulemani ilimpa nguvu ya kusimama na kufanya maamuzi, lakini ilimpa nguvu pia ya kutawala taifa ambalo alikuwa amepewa. Ilimpa neema ya pekee pia mataifa kumkimbilia na kupata msaada kwake. Kwa nini? Nguvu ya hekima ndani ilivyoachiliwa ilimpa upenyo wa pekee wa kuona yale anayopaswa kuyaishi. Bwana Yesu asifiwe. Wafalme wa Kwanza sura ya 10 mstari wa 24 inasema hivi: ulimwengu wote ukamfuata Sulemani uso wake ili waisikie hekima yake Mungu aliyomtia moyoni mwake. Mataifa na watu kadhaa wakamfuata Sulemani, na lengo la kumfuata Sulemani ni nini? Ili tu wapate kusikia ile hekima ambayo Mungu aliiachilia ndani mwake. Kwa hiyo mataifa watakimbia kwako, watakuja kwako. Kwa nini? Ndani mwako iko hekima ambayo Mungu ameiachilia. Watu kadhaa watakuja kwako, wataacha mahali kwingine, watasema acha niende kwa fulani, acha niende kwa fulani. Kwa nini? Mahali pale ipo hekima, mahali pale lipo jambo la kimungu. Kwa hiyo Mungu anapotazama, hata utaongea tu neno la kawaida, watu wataona kuna kitu cha kiungu ndani yake. Ni nini? Hekima ya kimungu iko ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa watu watahitaji kupata msaada kutoka kwako, watu watahitaji kusaidiwa. Lakini familia ambayo ndani yake hekima imesimama, kuna mambo kadhaa ambayo yatasimama pia kwenye familia. Maana hata uongozi wa familia unahitaji hekima ya kimungu. Familia kujengeka vizuri inahitaji hekima ya kimungu. Ili familia pia watu wamuone Mungu inahitaji hekima ya kimungu. Maana pasipokuwa na hekima ya kimungu, familia kusonga mbele inakuwa ni changamoto. Ndio maana leo tunaona mambo kadhaa kwenye familia zingine, mambo yanatokea ya ajabu, mapigano na vita za ajabu ajabu, watu kutokuelewana, wazazi na wazazi kupishana, na baadaye tunatengeneza jamii ambayo ni ya tofauti, yenye visasi, yenye maumivu ndani, yenye machungu ambayo kwa namna moja au nyingine yanakuwa na shida kwenye jamii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inahitaji hekima ya kimungu. Maanake hekima ikishakuwepo inatengeneza amani ya kweli. Hekima ya Mungu ikishakuwepo inatengeneza nguzo moja ambayo inaweza ikasimama ikajenga kanisa imara. Lakini hekima ya kimungu ikikosekana, vitu vingi vinaharibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ayubu 9 mstari wa 4 inasema hivi: yeye ni mwenye hekima moyoni na mwenye uweza katika nguvu. Ni nani aliyejifanya kuwa mgumu juu yake? Yeye ni mwenye hekima moyoni. Moyo wako umejaa hekima. Moyo wako umejaa mafuta ya tofauti ambayo ukiangaliwa tu, hata kama hujaongea, kuna kitu ambacho watu wanakiona. Hata kama hujasema chochote, kuna kitu ambacho watu wanakiona. Kwa nini? Hekima iliyojaa moyoni ina uwezo wa kuongea hata kama wewe hujaongea. Haleluya. Kwa hiyo manake familia, ambapo leo tunajifunza kwa habari ya kustawi kwa familia, kwamba familia yenye hofu na hekima. Manake tunapojikita kwenye neno hekima, linabeba kila kitu, linabeba nguvu yote ya familia, linabeba kila namna ya kusonga kwa familia, kwa sababu hekima ina maamuzi sahihi. Hekima inatengeneza amani. Hekima inaamua vita.
Hekima inaondoa masuguano ambayo yanasimama kwenye familia. Na mahala ambapo hekima imesimama, Mungu yuko mahali pale, maana anatamani aonekane na ajidhihirishe. Kwa lazima familia ijengwe na hekima ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa si tu kwa baba au si tu kwa mama, lakini wote kama familia, Mungu akisimama akaachilia hekima ya kweli ya kutusaidia, tutasonga mbele. Ustawi wa familia utaonekana, mafanikio ya familia yataonekana, familia kujengeka vizuri itaonekana, na macho ya watu pia yatatazama. Kwa nini? Mungu ameachilia ndani ya kila mmoja mmoja hekima ya kweli ya Mungu aliye hai. Bwana asifiwe sana. Jambo la pili, nguvu ya ufahamu na maarifa ya kimungu katikati ya familia au katikati ya Mkristo. Tunahitaji tuwe na nguvu ya ufahamu. Tunahitaji tuwe na nguvu ya maarifa. Hatuna sehemu nyingine yoyote ya kujifunza nguvu ya ufahamu au nguvu ya maarifa pasipo kujifunza ndani ya neno la Mungu. Na hapa tumekuwa na changamoto kubwa sana. Changamoto kubwa, tumekuwa busy sana na majukumu. Yaani kama ni familia tunaonana ni yale majira ya kulala, si ndivyo? Ni ule muda tu wa kupumzika. Mtaamka asubuhi, mnaamka tena mapema, iwe ni saa 12, ubize umejaa wa kutosha. Hatuna wasaa wa kukaa hata kujifunza neno la Mungu. Leo hii Biblia tukiichukua, tumekuja nayo kanisani, tutaikutana nayo tena Jumapili, kuja tena wapi? Kanisani. Kwa imekuwa utaratibu, hatuna ile desturi ya kutafuta tena maarifa. Kwa hiyo tumekuwa busy. Ni kweli kabisa lazima tuwe busy ili tutafute fedha na maisha yaende vizuri, ni sahihi. Lakini usiwe busy kuliko hata Mungu aliyekuumba. Haleluya. Tenga wasaa. Tuna majira mazuri sana. Tuna wasaa wa kutenga na kukaa na familia. Tufundishane neno la Mungu, tuelekezane neno la Mungu, tujengeane misuli ya kiungu ambayo inaweza ikasimama kwetu. Wengi tumekuwa tuko bize sana na maeneo yetu ya kazi, tuko bize sana na kutafuta uchumi na vitu vingine. Ni sahihi kabisa, lakini tenga majira ambayo yatakusaidia. Leo hii kuna siku moja niliongea hapa kwamba tuna watoto wanaitwa wa siku hizi. Sasa sijajua hao wazazi wanaoitwa siku hizi wako wapi. Tuna watoto wengi sana. Ukimwona mtoto amebadilika na tabia za ajabu ajabu, hawa watoto wa siku hizi tumeshawazoea. Ni nani baba siku hizi? Ni nani mama siku hizi? Bwana Yesu asifiwe sana. Ili neno linaendelea karne na karne, mtoto wa siku hizi. Lakini saa ngapi umekaa na yule mtoto? Saa ngapi umekutana na yule mtoto? Saa ngapi umemwelekeza maarifa ya kimungu? Biblia inatuambia mlee mtoto katika njia impasayo, si ndivyo? Naye hata isahau hata atakapokuwa, si ndivyo? Tumekaa saa ngapi na watoto wetu? Maanake hatutengi hata muda. Tuna ubize wa hatari sana. Familia zetu zinayumba. Hatuna muda tena na watoto. Kuna muda mwingine huwa natafakari mambo kadhaa. Baadaye tunaanza kulalamikia watoto, watoto, watoto wa siku hizi wamekuwa hivi, wamekuwa hivi. Lakini tunasahau kwamba na sisi tulikuwa ni wababa wa siku hizi, tulikuwa mama wa siku hizi, tuliishi hivyo hivyo kisiku hizi. Lakini sasa umefika wakati jioni imeingia, unaanza kulalamikia watoto. Kumbe na wewe ulisahau wajibu wako uliopaswa kuishi. Sasa ukasahau kutengeneza misingi pia kwa watoto. Baadaye mambo yamebadilika, unaona kabisa hata wakusikilizi. Ni nini? Hatuna ule wajibu wa kutafuta maarifa mbele za Mungu. Hatukai na familia. Ile jioni tunafika, kila mtu mmeshakula, okay, tayari, kila mtu ni kulala. Hatuna hata muda wa kutafakari neno la Mungu, kujifunza, kutafuta maarifa. Maana maarifa ndio anatupa upenyo kama familia wa kuweza kumwona Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo familia nyingi zimeharibika kwa mazingira haya. Familia nyingi zimepoteza ule upendo wa kweli wa kimungu ndani yao. Kwa Kwa nini? Kwa sababu tu ya majukumu ambayo yamesimama kwetu. Lakini familia nyingi zimeangamia kama ambavyo Hosea inasema 4:6 kwamba watu wangu wameangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Wapi tunapata maarifa? Wapi tunapata maelekezo kutoka kwa Mungu? Nani anayetuelekeza? Nani anayetupa maarifa tunaopaswa kuyashika kwenye maisha yetu? Biblia inatuambia tuwafundishe watoto wetu ili zile ahadi za Mungu ziandikwe kwenye mioyo yao, ziandikwe kwenye mbao za mioyo yao. Wanapotembea wamtafakari Mungu aliye hai, wanapoishi wamtafakari Mungu aliye hai. Ni wapi na ni saa ngapi tumekaa tukatengeneza mazingira kwa watoto wetu? Bwana Yesu asifiwe. Ni jukumu hili tumemwachia nani kwa namna moja au nyingine? Wewe ni baba uko mahali hapa, wewe ni mama uko mahali hapa, ni familia kwa ujumla. Ni saa ngapi tumetenga muda wetu na familia kwa ujumla? Saa ngapi tumetenga muda wetu na watu ambao wanatuhusu kwenye familia? Kwa hiyo tumekuwa sababu ya watu kumwacha Mungu, lakini tumekuwa sababu ya watu kukengeuka. Kwa hiyo hebu tafakari kwa namna moja au nyingine. Mithali 6:32 inasema hivi: mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake. Hana akili kabisa. Haleluya. Tunaongelea habari ya ufahamu na maarifa. Tunapojifunza na kujua neno la Mungu na kupata maarifa ya kimungu, yanatusaidia kujua vitu vingi sana. Lakini kama hatuna nafasi ya kujifunza vitu vingi, tutashindwa kuelewa. Kwa tutaishi kile kibubu kwamba hatuelewi tunachokifanya. Lakini unapokuwa na maarifa ya kimungu yanakusaidia, yanakupa maelekezo. Sasa tumepoteza akili zetu, tunaishi kwa maisha ya dhambi ambayo Mungu akiangalia anachukizwa naye. Ni nini kilichokosekana ndani mwetu? Ni maarifa. Hatuna maarifa. Kwa tunaishi tu namna ambavyo tunaishi. Dhambi imekuwa ni maisha ya kawaida kwetu. Mapungufu kadhaa ambayo yanasimama kwetu tunaona ni kawaida. Ni nini kinachotokea? Hatuna maarifa ya kiungu. Hatuna utaratibu wa kujifunza neno la Mungu. Kwa hiyo vitu vingi tunashindwa kuvielewa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wewe ni Mkristo, hebu tenga muda, jifunze neno la Mungu. Tumekosa akili, tumeishi kwenye dhambi. Tumekosa ufahamu, tumeishi kwenye dhambi. Na muda mwingine tumeona ni mazoea, ni kitu cha kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna siku moja Mungu alinipa neema kuongea jambo moja hapa. Ashukuriwe Mungu, hilo jambo lilileta shida, lakini baadaye ashukuriwe Mungu lilileta matunda makubwa sana. Na hata wengine waliochukia, ashukuriwe Mungu alinifuata akaniambia kila ambacho uliongea siku fulani kimebadilisha maisha yetu. Niliongelea habari ya watu, ni Mkristo lakini anauza pombe. Niliongelea hicho kitu. Ni Mkristo unayemjua Mungu, unakuja kanisani, unahudhuria ibada, lakini unauza pombe, watu wanalewa, wanamwacha Mungu, wanaishi maisha ya dhambi na anasa. Niliongelea hicho kitu, kiliwakera watu wengi sana. Na ashukuriwe Mungu alinipa neema ya kuwaita watu wakaja mbele, tukaomba toba mahali hapa. Kuna wengi sana waliacha, wengi sana waliacha, na wengi sana shuhuda zao zilikuwa ni kubwa. Mungu hachanganywi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hachanganywi. Haiwezekani ukaruhusu dhambi iendelee alafu bado unasema Yesu ni Bwana. Hiyo kitu haipo. Ni lazima ujue ni nani unayemtumikia, ni nani unayemuishia. Bwana Yesu asifiwe. Na hii itakusaidia kujua kama unamuishia nani, maana itakusaidia kukupa picha halisi ya maisha yako. Kwa sababu mwisho wa siku tunatengeneza familia ambazo ziko mbali kabisa na Mungu kwa maisha ya kwetu ya kawaida, kwa kusema tunatafuta fedha. Ni sawa, lakini unatafuta kwa njia gani? Tafuta kwenye njia halali ambayo itambariki Mungu, itamuinua Mungu, itabariki kizazi chako cha leo na cha baadaye.
Watu wako watainuliwa leo na kesho. Watu watamuona Mungu kupitia maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Na jambo la mwisho ambalo natamani tujifunze leo, maisha ya Mkristo ni Biblia inayoishi. Maisha ya Mkristo ni Biblia inayoishi. Sasa kwa namna moja au nyingine, wewe ni nani katikati ya maisha yako? Wewe umeitwa ni Mkristo. Petro wa kwanza 2 mstari wa 12 inasema hivi: muwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa, ili wapo wasingizia kwa kuwa watenda mabaya, wayatazamapo matendo yenu mazuri, wamtukuze Mungu siku ya kujiliwa. Muwe na mwenendo mzuri, muwe na mwenendo unaostahili, muwe na mwenendo unaofaa, muwe na mwenendo unaomtukuza Mungu, kwamba hata kama ikitokea mtu amesimama tofauti na kila ambacho wewe unakiishi cha kiungu, ili anapokutazama amuone Mungu aliyeko ndani mwako. Haleluya. Hii katika eneo hili watu wengi sana kwa namna moja au nyingine tunatengeneza mazingira fulani. Kuna siku moja nilikuwa naenda sehemu moja. Sasa nikakutana na mtu anavuta sigara na ni Mkristo ninayemfahamu, lakini yeye ananifahamu vizuri, maana alichokifanya niliona ananifahamu vizuri kuliko mimi ninavyomfahamu. Ile sigara sijajua ni saa ngapi alizima, lakini mimi nilichoshuhudia inaingia mfukoni. Alikuwa mbele yangu anakuja hivi. Kwa hiyo nilichoshangaa, naona ile sigara inaingia wapi? Sasa sijajua saa ngapi alizima. Haleluya. Watu wengi tunaishi kwa maisha hayo sana. Tunaishi kwa maisha ya kuigiza. Wale ambao tunawafahamu kwamba huyu ni Mkristo mwenzangu ananijua, si ndivyo? Nitaficha kile ninachokifanya kibaya asikishuhudie. Lakini kwa wale ambao sio Wakristo, utaongea tu au utaishi tu au utafanya tu. Kwa nini? Sio Mkristo, hakujui. Lakini kwambie, si yule Mkristo unayemfahamu ndiye anayetamani kufuatilia maisha yako, lakini ni Mungu aliye hai. Mungu peke yake ndiye anayejua maisha yako. Sikiliza, hata kama ufanye gizani mahala gani, Mungu aliye sirini anakuona. Si mwanadamu anayekutazama kwa macho ya nyama. Yupo Mungu aishie ambaye anakutazama maisha yako. Usifanye kwa maigizo. Wewe ni Mkristo, ni Biblia inayofanya nini? Inayoishi. Ni Biblia inayotembea. Kwa hiyo lazima uwe mfano wa pekee, uwe neema ya pekee kwa watu wanaokutazama, si tu kwa Wakristo wenzako, lakini hata kwa mataifa. Wanapokutazama wamwone Yesu anatembea ndani mwako. Wanaposema kwamba fulani kafanya baya, kila mmoja angalie, huyu mtu tumemsingizia, sio kweli katenda hili jambo. Kwa nini? Matendo yako yanawadhihirisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe ni mama, wewe ni baba kwenye familia, unaishi vipi? Unatengeneza familia yako kwa namna gani? Umeamua kuituni kwa namna gani? Mungu anaonekana kwa jinsi gani? Unapokuwa nje ya familia yako unafanya vitu gani ambavyo Mungu akiviangalia anaona yes, ni mahali pake. Mungu anatamani ajitukuze mahali popote. Mahali popote unapokuwa, Yesu ainuliwe. Mahali popote unapotembea, Yesu ainuliwe. Umeenda mahala kokote ambapo hakujui na hawajui maisha yako, Yesu ainuliwe. Usiishi tu kwamba Yesu ainuliwe mahali ambapo watu wanakuelewa, wanakufahamu kwamba wewe ni Mkristo, lakini Yesu ainuliwe mahali popote ambapo unakuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Iwe ni kwenye biashara, Yesu ainuliwe. Iwe ni ofisini, Yesu ainuliwe. Iwe ni kwenye kazi yako mbalimbali unayoifanya, Yesu ainuliwe. Lolote unalolitenda, Yesu ainuliwe. Umeenda kwenye minada, Yesu ainuliwe. Tumtangaze Yesu, maana sisi ni Wakristo, ni kanisa au ni Biblia inayotembea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi ni mfano wa pekee wa kumwinua Mungu aliye hai, lakini sisi ni mfano wa pekee wa kubadilisha pia maisha yetu.
Sisi ni mfano wa pekee wa kumwinua ili aonekane waziwazi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tafakari, tunapotafakari kwa pamoja. Wewe ni Mkristo. Tushachagua hata namna ya mavazi ya kuvaa. Tunapoongelea mavazi zaidi sana dada zetu, tumechagua kwamba mavazi nitavaa ibadani ni sahihi kabisa, na sisi hatutamani utuletee mavazi yasiyompendeza Mungu, ni jambo zuri. Lakini unamshuhudiaje ukiwa kule nje pia? Maana wewe ni Biblia inayoishi. Unamtangazaje Yesu wako unapokuwa kwenye mataifa? Unamtangazaje Yesu wako unapokuwa sehemu nyingine? Wewe ni mtukanaji mzuri sana. Tunapokuwa kanisani, Yesu akishuka hata mahali hapa ni kweli unaondoka. Lakini je, baada ya kutoka hapa, ameshuka Yesu huko nje ya hapa, ni matusi gani unayoyaachilia? Watu wanajifunza nini kwako? Na muda mwingine wakikuangalia wanasema hivi kweli wewe ni Mkristo? Yaani hata tu watu wasiomjua Mungu wanashangaa, huyu kweli ni Mkristo? Mbona hata mimi namzidi? Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni kanisa au ni Biblia inayotembea. Kwa ni lazima nisomeke kokote ninapotembea, lazima nisomeke na lazima watu wakusome, lazima watu waone picha ya kwako halisi kwamba wewe ukoje na unaishi kwa maisha yakoje. Mungu anatamani pia akutengeneze uwe wa tofauti kwenye kila mazingira unayotembea, ili ajitukuze, ajitwalie sifa na utukufu. Sikiliza, wakati Mungu mwenyewe anamwambia shetani kwamba umemuona mtumishi wangu Ayubu, sio kwamba alikuwa anamwambia mwenzake kwamba labda amekaa kikao yeye Yesu pamoja na Baba wanadiskasi. Mungu alikaa na shetani akimwambia umemuona mtumishi wangu, maana kalimuona yuko duniani, yuko kwenye taifa ambalo limekengeuka, lakini anamuona amekaa sawa sawa. Haijalishi tupo kwenye dunia iliyogeuka, lakini lazima Yesu ainuliwe kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi tunazungukwa na mambo gani magumu, Yesu ainuliwe kwenye maisha yetu. Haijalishi familia zetu zina uchungu kiasi gani, Yesu ainuliwe kwenye maisha yetu. Manake ndani mwetu msamaha wa kweli ukitawala, Yesu atainuliwa. Maana hutakuwa na nafasi ya kusubiria ulipe kisasi, lakini utakuwa na nafasi ya kumwambia Mungu simama na ushughulikie mwenyewe. Haleluya. Visasi na ghadhabu zinaisha kwenye familia. Ni kwa sababu gani? Tumemtafuta Mungu aliye hai. Tumeutafuta uso wa Mungu. Leo hii ukipata familia nyingi vimejaa. Alinifanyia hili, acha na mimi nitamkomesha. Au umemkomesha wewe, baadaye unapata hasara kuliko hata yeye alichokifanya. Haya, nani amepata faida au nani amepata hasara? Kwa hiyo tumetengeneza pia familia za visasi kwa namna ambavyo tunaishi maisha yetu, kwa namna ambavyo tumeamua kuishi maisha yetu. Tumetengeneza pia watoto wa kibabe wa kinamna fulani ambao ni kwa sababu tunaoonekana kwenye familia zetu. Familia zetu zimekuwa hazina namna nyingine ya kumwangalia Mungu, tunaangalia namna ambavyo tunaishi. Na ni kweli mzazi siku zote ni role model kwa watoto. Yaani kile unachokifanya leo ndicho watoto watakifanya kwenye maisha yao. Kwani Biblia si iko wazi jamani? Na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Lakini anaachilia rehema kwa wale wote wanaompenda. Sikiliza, lazima tuutafute uso wa Mungu ili roho za visasi ziondoke kwenye familia zetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mama alitendewa hivi na baba, basi na watoto nao wamelisi, wakabeba yale, wakaingia kwenye ndoa zao, wakaona kama wazazi wangu waliishi hivi, basi haya ndo maisha. Kwa hiyo mwisho wa siku tumetengeneza familia ambazo zinamtukana Mungu badala ya kumuinua Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Familia zetu lazima tuwe na utaratibu wa vikao, na vikao tunavyoviita hapa ni vikao vya maombi. Ni kitu cha msingi sana. Namna ambavyo tunavyoishi leo inatengeneza mazingira mazuri zaidi ya kutengeneza familia zijazo nzuri ambazo zitamtukuza Mungu. Lakini tunaishi vipi?
Ni wewe kutafakari, unaishi vipi kwenye familia yako? Ni kitu gani ambapo unaona hutaki hata ndugu yako ajue pengine, lakini unaishi navyo, tuna maisha yanaendelea. Mungu anatamani uwe wazi, lakini anatamani zaidi ukaishi kila ambacho kitampendeza yeye, si kuwapendeza wanadamu. Na mwingine tunaweza tukatafuta sana kuwapendeza wanadamu tusifanikiwe, lakini tukiamua kumpendeza Mungu ni rahisi sana kuwapendeza wanadamu. Maana yeye Mungu akishacheka, kicheko chake kitaachilia baraka kwa kila eneo na kwa kila watu wanaokuzunguka. Kwa nini? Mahala ambapo yeye yupo, ipo nguvu ya pekee inayosimama. Kwa ni lazima ujue kwamba ninatembea na nani na ninaishi na nani na ninafanya kazi na nani. Ni nani anayejitazama? Si yule ambaye unashinda naye, lakini yupo Mungu anayetamani akuone ukienda hatua. Yupo Mungu anayetamani akuone ukiishi maisha ya tofauti na ya pekee. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yako unaishije? Hiyo ni tafakari, naomba nikuachie we mwenyewe binafsi, lakini ukiona tafakari, ninaomba kwa pamoja tutaenda kusimama. Naomba tusimame kama ambavyo tulipo anza hapa. Ni siku ya maombi ya wanaume na nini. Bwana Yesu asifiwe. Baba ni kichwa cha nyumba, na kama baba ni kichwa cha nyumba, asiposhika nafasi yake itashikwa na Ibilisi, na Ibilisi akishaishika nafasi ya kwako, manake maangamizo makubwa lazima asimame kwenye familia yako. Kwa lazima ujue hili ni eneo la kwako kama baba. Usiposimamia familia ya kwako, shetani atasimama kuisimamia. Na utakapomwachia shetani akasimama kuisimamia, uangamivu utakuwa ni mkubwa zaidi. Kwa ni lazima uelewe kwamba ninasimama na nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Hebu tamani kusimama na Yesu tunapoenda kumsihi Mungu majira haya. Tamani kumuona Yesu kwenye familia ya kwako. Na ningeomba wababa wote tusogee mbele, tulie na Mungu, tumwambie Mungu. Ni sehemu ndogo sana, lakini wababa wote naomba tusimame hapa mbele, tumwambie Mungu kwa ajili ya familia zetu. Jamani, wanaume hawako?
Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambazo wanadamu hawezi kutoa. Yesu haufananishwi. Bwana.
Yasimama kama familia, hamna maombi, hamna ibada, hamna chochote kinachofanyika kwenye familia yako, na wewe upo kama baba. Hebu ingia kwenye toba, mwambie Mungu akurehemu. Ingia kwenye toba, mwambie Mungu akurehemu. Lakini mwambie Mungu anzishe kitu kipya ndani yako, ndani ya familia yako, ili usibaki kama ambavyo ulivyokuwa unaishi. Ili neema ya Mungu inayoanza leo ianze na wewe. Hebu nenda kwa kumaanisha kwenye maombi. We baba, paza sauti yako, mwambie Mungu asimame. Mama uliyeko mahali hapa, paza sauti yako kwa ajili ya baba aliyeko mahali hapa, mwambie Mungu asimame ili aonekane wazi wazi, ili tuone mkono wa Mungu ukitenda kazi, ili tuione neema ya Mungu ikihuisha familia, ikibeba familia, ikionyesha nguvu katikati ya familia. Yesu ndiye mwaminifu. Nami nakuja mbele za macho ya kwako Bwana. Oh, asante kwa neema hii ambayo umetupa wa Baba. Asante Bwana kwa uaminifu wako. Tusamehe Bwana, yamkini tumekuwa chanzo cha kuita watoto wa siku hizi. Yesu tusamehe, Yesu tusamehe, Yesu turehemu, Yesu tutengeneze mwenyewe. Achilia nguvu yako na mamlaka yako Bwana, visimame katikati yetu. Achilia roho ya msamaha, achilia roho ya kutengeneza, achilia roho ya amani, achilia roho ya upendo ndani mwetu Bwana. Yesu, achilia nguvu yako, achilia mamlaka yako, achilia uwezo wako, achilia baraka zako Bwana. Nenda katamalaki mwenyewe, nenda kaonekane mwenyewe, nenda katende makuu mwenyewe, nenda kasimamia agano lako mwenyewe. Yesu, achilia hekima ndani mwetu, achilia maarifa ndani mwetu, achilia ufahamu ndani mwetu, achilia neema na baraka ndani mwetu. Bwana, tukuone wewe. Yesu, tembea nasi Bwana, achilia nguvu yako inayotoka juu. Yesu, tukuone wewe, maana kwako tunapokea mema, kwako tunapokea baraka. Bwana, kaachilie uwezo wako, kaachilie Roho wako Mtakatifu Bwana, atusaidie wa baba, atusaidie wanaume Bwana, tukutukuze wewe, lakini familia zetu, wake zetu Bwana, nenda kaonekane kwao, watoto zetu Bwana, nenda kaachilie nguvu yako. Tupe neema Bwana ya kuomba, tupe neema Bwana ya kutafuta uso wako, tupe neema Bwana ya kutembea na wewe, tupe neema Bwana ya kuliinua jina lako. Yesu, achilia mamlaka zako. Yesu, achilia uwezo wako. Yesu, achilia damu yako. Yesu, achilia nguvu yako. Yesu, achilia baraka zako. Bwana, katende mwenyewe. Bwana, kaachilie nguvu zako mwenyewe. Bwana, kaachilie sifa zako mwenyewe. Bwana, kaachilie baraka zako mwenyewe. Yesu, tunakutukuza, maana ni Mungu mwaminifu. Kasimame na watu wako sasa, kasimame na watoto wako sasa, kasimame na kanisa lako Bwana, kasimame na kila mmoja mmoja. Uwe mwaminifu Bwana, uwe baraka Bwana, uwe nguvu Bwana, uwe neema, mfalme wa amani.
Tusamehe uovu wetu Yesu, tusamehe makosa yetu Yesu, Mungu wa mbingu na nchi,
Samehe, tembea nasi mfalme wa amani, achilia nguvu yako Bwana, saidie tukuone Bwana, saidie tuliinue jina lako Bwana, saidie Bwana tutembee na wewe, saidie Yesu Kristo mfalme Bwana, Bwana ukaonekane wazi wazi.
tupe rehema zako, tupe rehema zako Jehova, tusaidie tuliinue jina lako Mungu wa mbinguni, tutembee na wewe kila wakati na kila saa Bwana, tusikuache Mungu wa mbingu na nchi. Onekana kwenye maisha yetu Mungu, onekana ukituhurumia Bwana, onekana ukitukumbuka Bwana.
Yesu, ukaachilie nguvu yako na uwepo wako, Roho wako Mtakatifu Bwana, umruhusu atembee na kila mmoja.
Asante Mungu kwa sababu ya neema yako mfalme wa amani. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, Yesu
Yesu, sikia maombi ya baba hawa, sikia maombi Baba ya mama hawa, sikia maombi ya watumishi wako hawa.
tusaidie Mungu wa mbingu na nchi, turehemu Mungu wa mbingu na nchi, na matendo
Yesu tuhurumie, Yesu tutetee, Yesu sema nasi kwa namna pekee.
Tuweze Mungu, jaze nguvu yako mfalme wa amani, tujaze nguvu zako Mungu wa mbinguni.
Tupe hatua Bwana, tupe hatua Yesu. Sifa na utukufu na heshima
Wanadamu hawezi,
ni vyako Bwana. Asante Bwana Mungu, umesaidia yote haya.
ninatoa faraja ambazo wanadamu hawezi,
Asante kwa maombi ya kila mmoja mmoja. Asante kwa namna ambavyo Mungu amekujia wewe.
nakutisha kwa namna ambayo wanadamu hawezi.
Na Yesu, nakuja mbele za macho yako, ninakushukuru wewe kwa uaminifu wako. Tupe hatua mpya tena Bwana, Tupe hatua nyingine Bwana, tupe hatua nyingine Bwana, tupe kusogea kwako Mfalme, tupe kutengeneza familia nzuri zinazokutukuza wewe, tupe kutengeneza familia zenye uchaji wa jina lako Bwana. Asante Yesu, maana wewe ni mwaminifu. Kwa jina la Yesu tunaomba tukiamini. Amen.
Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa huduma. Amen. Asante. Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa huduma. Amen.